Ukipanda pankwisha utavuna pantosha. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu, furaha na bashasha, natumai ubuheri wa afya. Ileo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Disemba mwaka ni wa 2025. Hii ni jiji kuu la Nairobi majira ya saa 4 na 32. Na weekend hapo jana tumeshuhudia mechi kubwa, debi kubwa Afrika na hapa nchini Kenya, debi ya mashemeji, dabi ya 98 ambayo ilipigwa ugani Nyayo, FC Leopards akimkwangura mtani wake wa tangu jadi Gor Mahia goli 1-0, goli ambayo ilifungwa kipindi cha kwanza dakika ya 24 kupitia Julius Masaba ambaye aliunganisha goli muhimu kutoka kwa rebounds ambaye mlinda mlango wa Gor Mahia aliitema, naye Julius Masaba akaifungia timu hii ya FC Leopards goli la kipekee, goli la ushindi kipindi cha kwanza. Mashabiki wa FC Leopards wana furaha mithili ya kibogoya aliota meno angalau ya kuguna mahindi. Na hiyo jana mjini Nairobi walikuwa wamegubikwa na furaha, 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 ungedhani ni mvuvi aliyevua pakacha la samaki. Na kule ugaibuni ni kwamba Mohamed Salah na Arne Slot ulahaka mwema umevunjika, manake mechi yake ya tatu ya Mohamed Salah kuanza kwenye benchi, Liverpool akitoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Leeds United. Leeds United alitoka nyuma na kuandikisha sare muhimu ya magoli 3-3. Mechi nyingine Arsenal alitandikwa 2-1 na Aston Villa, Unai Emery akiwatandika timu yake ya zamani, na Emiliano Buendia alitokea kwenye benchi na kuifungia timu ya Aston Villa goli muhimu dakika ya majeruhi, dakika ya 90 na 94. Na mechi nyingine ambayo ilipigwa, Manchester City mabingwa mara 4 mfululizo wa kombe la EPL waliweza kumtandika Sunderland magoli 3-0. Nico Gonzalez akiachilia fataki la mbali, naye mchezaji Guardiola akipiga mpira wa kichwa na kuisaidia vijana wake Pep Guardiola kumtandika Sunderland 3-0. Na hii leo kuna mechi ya kufunga raundi ya 15 ya ligi ya EPL. Man United akiwa kule ugenini Molineux Stadium atavana na Wolverhampton Wanderers. Matheus Cunha anatarajiwa kupatana na timu yake ya zamani. Je, hii leo atang'aa? Na wikendi pia Chelsea aliweza kutoka sare tasa ya goli 0-0 na Bournemouth ambaye alikuwa nyumbani Vitality Stadium. Na sio hayo tu, nchini Marekani, jiji la Washington DC kulifanyika draw ya kombe la dunia. Tena kwa mara nyingine kutafanyika kombe la dunia mwaka 2026 mwaka ujao, na draw hii imemjumuisha Morocco ndani ya kundi Morocco atakuwa kundi ya cha, na itakuwa ikimshirikisha Brazil, bingwa mara 5 wa kombe la dunia, na Morocco ambaye anatokea ukanda wa anatokea bara la Afrika, pamoja na Scotland na Haiti. Na kundi nyingine ni kundi I ambayo inamshirikisha Ufaransa, Senegal, Masimba wa Kiteranga, Norway, pamoja na timu ambayo itatokea kwenye mchujo itakuwa ikijumuisha kwenye kundi hili mwezi wa Machi. Kundi nyingine ni kundi L ambayo inamjumuisha Three Lions, Uingereza, Croatia na Ghana ambao wanatokea bara la Afrika na Panama. Na kutokana na hafla hii, rais wa Marekani Donald Trump aliweza kutuzwa ile tuzo ya FIFA. Na Donald Trump aliweza kupewa tuzo ya FIFA la amani kama njia moja ya kumpongeza kutokana na vitendo vyake vya kuleta amani wa moja duniani. Kwa mara ya kwanza FIFA kutoa tuzo kama hii kupitia rais wa shirikisho la soka duniani Gianni Infantino. Na wiki jana Donald Trump aliweza kutuzwa na shirikisho la soka hapa duniani FIFA. Na tukiweka hayo pembeni, turejee hapa nyumbani kwenye ligi ya FKF SportPesa League. Kuna mechi ambayo imepangwa hii leo. Nairobi United atakuwa mgeni wa Posta Rangers ugani Kasarani Annex majira ya saa 9 majira ya alasiri, na Mathare United atavana na Mara Sugar ndani ya uga wa Kasarani Stadium majira ya saa 9 saa 10 alasiri. Itakuwa ni mechi muhimu, mechi ya FKF SportPesa League. Na sasa tuangazie taarifa kwa kina, Na tutaanzia hapa nyumbani ndani ya ligi ya FKF SportPesa League, na ni kwamba hiyo jana, weekend hapo jana, tulishuhudia mechi tofauti tofauti, magoli tofauti tofauti yakitiwa kimiani, na tutaanzia na mechi ambayo ilipigwa kule kaunti ya Gusii. Shabana Tore Bobe wakiwa nyumbani Gusii Stadium wakamtandika Bidco United goli 1-0, goli ambayo lilitiwa kimiani na mwalimu Marco Kola. Mechi nyingine, Kariobangi Sharks akiwa nyumbani akapigwa goli 1-0 na bingwa mtetezi wa kombe la FKF SportPesa League Kenya Police, goli ambalo lilifungwa na nahodha huyu ni Abud Omari. Mechi nyingine, KCB akiwa nyumbani akamtandika Sofapaka goli 1-0. Robert Matano aliitandika timu yake ya zamani Sofapaka goli ambayo ilifungwa na Richard Omondi. APS Bomet Maafande wakiwa nyumbani kule Kericho Green Stadium wakamtandika Bandari goli 1-0, goli lake Edward Masembe likisaidia timu ya PS Bomet kupanda kwenye jedwali nambari ya 14 kutoka mkiani. Nao mechi nyingine ambayo ilipigwa ilikuwa ikimshirikisha Kenya Police dhidi ya Kariobangi Sharks. Kenya Police akamtandika Kariobangi Sharks 1-0. Na debi kubwa ilipigwa hiyo jana, debi ya 98. Huyu ni mkufunzi Fred Ambani ambaye alipokuwa akihojiwa na vyombo vya habari aliweza kusema kwamba tangia akuwe mchezaji wa FC Leopards hajaipigwa na Gor Mahia kwenye debi, na hiyo jana alidhihirisha kama tena mkufunzi wa FC Leopards, manake tangia achukue mikoba ya FC Leopards hajapoteza mechi yote, na msimu jana aliweza kutoka sare ya 0-0 na 1-1 mkondo wa kwanza, mkondo wa pili 0-0. Msimu huu tena ameweza kumtandika mtani wake wa tangu jadi Gor Mahia, goli ambayo ilifungwa na Julius Masaba kipindi cha kwanza. Mashabiki wa FC Leopards walijawa na furaha, furaha kama mtoto aliyeachiwa uhuru wa kurukia mvua masika. Yaani ungewashuhudia wa mashabiki wa FC Leopards ndani ya uga wa Nyayo Stadium, walikuwa wamegubikwa na furaha, furaha mpaka jino la Disemba laonekana. Ungedhani ni wamechukua ligi, lakini je, ripoti yake imeandaliwa na Davidowskyh inaashiria nini? Hiyo hapo. Tuweke pembeni ya debi bora hapa nchini Kenya kupigwa. Hii ni debi ya mashemeji, dabi ya 98. Sasa twende kwenye himaya ya kimataifa, na ni kwamba ligi ya EPL ilipigwa weekend hapo jana, mechi ya 15 hii leo Man United akuwa ugani Molineux Stadium, uwanja wa Wolverhampton Wanderers, watakipiga mechi muhimu majira ya saa 5 kuangalia na mchezaji wa zamani wa Wolverhampton Wanderers huyu ni Matheus Cunha atatarajiwa kupatana na timu yake ya zamani. Je, huenda akateketeza shule? Mechi nyingine ambayo ilipigwa weekend hii ni Aston Villa akiwa nyumbani Villa Park akamtandika tena kwa mara nyingine Arsenal magoli 2-1, mchezaji Emiliano Buendia akitokea kwenye benchi na kuifungia timu ya Aston Villa goli la ushindi dakika za majeruhi, dakika za jioni. Goli la Arsenal lilifungwa na Leandro Trossard dakika 51, goli la kuweka mchezo sawia, lakini dakika za jioni Emiliano Buendia akaifungia timu hii ya Aston Villa goli la ushindi. Mechi nyingine, Everton akiwa nyumbani Hill Dickinson akamtandika Nottingham Forest 3-0. Barry pamoja na Kiernan Dewsbury Hall wakaifungia timu ya Everton. Na mechi nyingine ambayo ilipigwa ni Liverpool akiwa nyumbani, akiwa ugenini kule Elland Road ugani mwa Leeds United, mechi ambayo ilitamatika sare ya goli 3-3. Mechi hii, kutokana na mechi hii, yule gwiji wa Liverpool, nazungumzia Mohamed Salah, ameweza kuzungumza kuwa Liverpool wamemtupa chini ya basi, yani mechi yake ya tatu hajaanza, yani ulaaka wake na mkufunzi Arne Slot umeweza kuvunjika. Na je, kuna nini? Mwanaspoti Davidowskyh ameandaa taarifa hiyo na atakuwa na kueleza je, nini kinaendelea hasa, atakuwa anakueleza zaidi. Mechi nyingine, Fulham akiwa nyumbani Craven Cottage akatandikwa na Crystal Palace 2-1. Magoli ya Crystal Palace alifungwa na Eddie Nketiah ambaye aliifungia timu ya Crystal Palace goli la kwanza, na goli la kusawazisha upande wa Fulham likafungwa na Harry Wilson. Na kipindi cha pili goli la ushindi likafungwa na nahodha huu ni Marc Guehi Dakika ya 84. Tottenham Hotspur wakiwa nyumbani Tottenham Hotspur Stadium wakamtandika Brentford. Huyu ni mkufunzi Thomas Frank alitandika timu yake ya zamani Brentford magoli 2-0. Magoli haya yakitiwa kimiani na Richarlison pamoja na Xavi Simons. Na Brighton wako nyumbani kule American Express Stadium walilazimisha sare ya goli 1-1 dhidi ya West Ham, goli ambayo ilifungwa na Jarrod Bowen upande wa West Ham, na goli la Brighton, goli la kusawazisha likafungwa na Georginio Rutter. Na mechi nyingine ambayo ilipigwa ni na sasa jedwali limesimamaje la ligi ya EPL? Arsenal ako kileleni mwa jedwali, anamshindia tu Manchester City na alama 2, alama ya 33. Manchester City ni wa pili, alama 31, na kutokana na ushindi wa Aston Villa wapo nambari ya 3 na alama 30. Crystal Palace ni ya 4, alama 26, na Chelsea ni ya 5, alama 25. Everton yake David Moyes wanashikilia nambari ya 6 na alama 24, na Liverpool ni ya 9, alama 23. Man United ni ya 12, alama 22. Hii leo endapo watashinda mechi hii watapanda hadi nafasi ya 6 nyuma mbele ya Chelsea. Na sasa tukirejea hapa nyumbani ni kwamba debi bora ya Mashemeji Derby ilipigwa hiyo jana ndani ya uga wa kimataifa wa Nyayo Stadium, debi ya 98. Goli la kipekee Julius Masaba ambaye alifunga dakika 24 kipindi cha kwanza, debi yake ya kwanza. Licha ya krosi yake James Kinyanjui ambayo ililetwa, lakini Tyson Otieno ambaye alipiga shoti muhimu likapanguliwa na mlinda mlango Brian Omondi, na rebounds Julius Masaba akaifungia timu hii ya FC Leopards. Na kutokana na ushindi huu muhimu, je, mkufunzi wa FC Leopards amesemaje? Huu ni Fred Ambani. Na pia sio hayo tu, manake mechi hii ilikuwa ni ya 98, na kwa sasa ndani ya debi 98 mechi 29 wameshinda FC Leopards na 33 wanaongoza Gor Mahia, na wameweza kutoka sare mechi 36. Na kufikia hapo sina budi ila natamatisha kutoka hapa jiji kuu la Nairobi majira ya saa 4 na dakika 39. Sina budi ila nafungaja virago, na kwa majaliwa Mwenyezi Mungu nitadundadunda hiyo kesho na mengi zaidi kwa mechi ya leo, nitakujuza hiyo kesho kwa majaliwa. Mie nafahamika kama D.M Davidowskyh Mkuna, nimeshagonga gonga gogo na tuma umetega sikio ndi ukasikiliza mlio wake. Ukipanda pankwisha utavuna pantosha. Bye bye.